Maeneo ya Taita Taveta ambapo vijana katika eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta wamenufaika na hamasa kuhusiana na maswala ya kuwekeza katika biashara ndogondogo zitakazowawezesha kukabiliana na changamoto za ajira nchini kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la 20X. Eunice Mburu ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo amesema lengo lao ni kuwawezesha vijana ama kuwahimiza vijana kujitegemea. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kama njia mojawapo ya kutafuta suluhu ya ajira nchini, basi vijana wanaendelea kuhamasishwa mara kwa mara kuhusiana na swala zima la kuweza kujituma katika kuwekeza na kujiajiri. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za vijana ambao wameweza kuhamasishwa na kundi ama na shirika la 20X katika eneo bunge la Mwatate.
Vijana wa Mwatate, kuna mambo mengi sana ama kuna mapungufu mengi sana katika hii constituency yetu ama Taita Taveta. So ni wewe mwenyewe ufungue akili, ulete moyo mezani na ujiinvolve, ukuwe present tu kwa environment yenye uko, uangalie kama kuna gaps ziko hapo, mianya yenye unaweza kufill.
Mimi ni mkazi wa Mwatate and I think leo we had a very good opportunity of having our lady who has taught us how to kujifanyisha kazi zenye zinaweza zikatusaidia kupata hela kwa urahisi na kwa kujitegemea sisi wenyewe. Vingine ningeweza kusema hivi, as youths tunafaa tukuwe na uwezo wa kujielewa, kujiamini na kujitrust sisi wenyewe. Usitegemee mtu mwingine akusaidie ndo uenuke.
Kweli kitu kikubwa ambacho tumeletewa leo ni kubadilishiwa mtazamo, kwa sababu mtazamo ambao vijana tuko nao ni ule mtazamo Madam CEO ameongelea akasema victimization, we are taking part to be victim, yani tunakuwa na ile kila time tunatafuta kisingizio, nani ambaye tutambandikia lawama. Si wakati wa kulaumiana ama nitaacha kutafuta visingizio na kulaumu watu, kwa nini sijafanikiwa. Lazima niangalie kama labda na sijafanikiwa, ni mimi mwenyewe nijiangalie, kwa nini mimi sijafanikiwa, nini ambacho sijakifanya sawa. Naam.
Kwa sababu kwa mfano tumeambiwa ukiwa saa yote unafikiria serikali ndio inaweza kukusaidia, utakuwa tu bado tutaendelea na haya maandamano, fujo saa yote. Kwa sasa ufikirie kuwa pia mimi mwenyewe naweza jisaidia. Kama ni biashara unafanya, fanya biashara kitofauti, sio vile unavyofanya sasa hivi. Tunaweza weka biashara zetu kwa mitandao, tunaweza tangaza kwa groups, tunaweza tangaza kanisani ili biashara zetu ziweze kupanuka.
We are in Mwatate to sensitize micro business owners on shifting their mindset to be able to scale beyond the difficulties, beyond the challenges, beyond politics, and so that they don't over rely on the politics of the day and find ways to spot opportunities despite the political climate or the economic climate.
Naam, ni baadhi ya kauli zao, na sasa kile ambacho tutasubiria ni kuona vijana hawa wakiendelea kujiimarisha katika biashara zao. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.